Jana nilikuwa kwenye msiba pale, akaniambia kwamba sana tumetoka pombe, akaniambia kwamba wewe sasa unafanya kazi kwangu wewe, kesho nenda kafungue nini?
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Unaona? Sasa miwa wakaiba miwa wakafungue.
Mm. Sawa.
Sisi hatujui lolote lile ambayo kwenye shamba.
Mpelekeni polisi. Wamewaeleza vipi eti?
Muda kidogo
Wamewaibia, si wamewaambia uzuri huduma
Na hii?
baba wote yule akaja wakuja shambani mle, nikamwambia yule baba, vipi?
Mm. Mm. Mm.
Baada kujaa nyanya hizo,
Anaweza kutufia hapa sasa.
Sawa.
baada kujaa hizo nyanya, wakaniambia kwamba wewe ni wizi wetu hawa hapa wanakuja kutuibia, ndio wanachukua mali zetu na hizo mali nini wakazichukua na zile nini kwa sisi.
Eh. Mm. Ambao ndio wewe na huyu mama. Mm.
Ningekuwa nishabeba mimi mzigo nikaridhisha na mzigo ambao nilikuwa niubebe.
Mm.
Jamani, mimi nilikuwa nafanya kazi
Wewe ulikuwa kwenye miwa. Na huyu mama ni mke wako?
na yeye tulikuwa naye mke wangu kabisa.
Mm.
Wakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyuzia nani dawa kwenye nyanya.
Sawa.
Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo.
Eh.
Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoroa miwa. Baada ya kukongoroa miwa, akaja yule kaka mmoja akaja mna shambani akamsalimia.
Eh. Mm. Mm.
Alipomaliza kumsalimia mimi akanisalimia.
Mm.
Sasa yule kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa.
Mm.
Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia uko chini ya ulinzi. Wewe ndio nani umechuma nyanya.
Mm.
Wakaanza kubishana hapo sasa. Akaniulizaje, na wewe mama eti umeijia nini? Nikasema mimi kwa sijui, ndio mara ya kwanza kufika huku. Nimeijia nini? Nimeijia nyanya. Mwambiaje, na jana nani ulikuletea nini mboga? Nikasema mimi sifanyiki biashara yoyote, ni mtu wa kukaa tu nyumbani. Wakaanza hapo sasa kunani kumhoji. Baada ya kumhoji hapo sasa ndio akaanza kumpiga. Baada ya kumpiga sasa wakaniambia na wewe mama uko chini ya ulinzi.
Kwanza naitwa Ahmad Hussein, ni afisa mtendaji wa kata Kalangalala. Kwa hiyo ni uzinduzi wa chanjo leo, lakini baada alikuja watu na mshikilia mhalifu ambaye ameiba nyanya shambani. Kuja kwenye ofisi ya mtaa, mtaa wa Rwenge. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mtaa na serikali ya mtaa, huyu bwana anaitwa Bwana Hamisi. Alienda kuiba nyanya akiwa na mke wake, jina ambaye alikufahamika kwa sasa. Wananchi wenye hasira kali wataka kuchukua sheria mkononi, lakini kwa tumewazuia kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo amepelekwa polisi kwa hatua zaidi za sheria.